Karibu katika chaneli ambayo utajifunza kuhusiana na afya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Kuna watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na utofauti wa magrupu ya damu. Mwanamke ambaye au mjamzito ambaye ana grupu la damu ambalo ni O ameolewa na mwanaume ambaye grupu lake la damu ni A au B. Hawa ndio watu ambao inaweza katokea shida ambayo inaitwa ABO incompatibility. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Hasa kuhusiana na ABO incompatibility ambayo inatokea endapo mjamzito ana grupu la damu ambayo ni O na mume wake ana grupu la damu inawezekana ni A au inawezekana ni grupu B. Kuna changamoto ambayo inaweza kaja kutokea. Tunasema kwamba kati ya mimba 100 basi wanawake ambao wana grupu la damu ambalo ni O, tukichukua wanawake wenye grupu la damu ambao ni O, wanawake 100 ambao ni wajawazito, basi wanawake 25 wanaweza kupata changamoto au wanawake 15 mpaka 25 wanaweza kupata changamoto ya ABO incompatibility. Lakini dalili zake huwa huwezi kufananisha na RH incompatibility, yani tofauti kati ya hasi na chanya, kati ya mke na mume. Sasa katika wanawake hawa 25 au wanawake hawa 15, mwanamke mmoja tu ndo ambaye anaweza kujifungua mtoto akapata shida ya damu ambayo tunaita ni hemolytic disease of newborn, yani kwamba seli za mtoto zinakuwa zimeharibiwa kwa sababu ya utofauti wa magrupu ya damu kati ya mume na mke, kwa sababu unasema kama mtoto ambaye yuko tumboni huwa anafuata group la damu la baba yake ambaye au la mtu ambaye amempa mimba mwanaume. Sasa endapo kama wewe ni mama mjamzito na una group la damu ambalo lina O au blood group O na mume wako ana blood group A au B, basi inaweza ikatokea hii changamoto. Sasa unaweza kuwa unajiuliza swali, kwa nini haina shida sana? Kwamba unaweza kuta umejifungua mtoto ndani ya masaa 24 akabadilika akawa wa njano, akapata changamoto fulani fulani, ukaendelea kumnyonyesha na pia ukapewa matibabu, kwa mfano kuwekwa kwenye ule mwanga wa blue kwa muda fulani, mtoto wako akapona. Hii huwezi kulinganisha na ile aina nyingine ya RH incompatibility kama ukufanyiwa vipimo. Pia hii ABO incompatibility hakuna namna ambayo unaweza kukana nayo ukilinganisha na RH incompatibility. Tukisema kwenye RH incompatibility mtu anaweza kachoma sindano za anti-D na anaweza kaweza kulinda mimba yake na mtoto wake akajifungua salama. Lakini ABO incompatibility hakuna namna ya kuweza kuizuia, ikitokea imetokea. Uzuri wake ni kwamba haina shida sana, yani kwamba sio severe ukilinganisha na ile. Kwa mtoto anaweza ndio kwamba seli nyekundu za damu za mtoto huwa zinaharibiwa, lakini sio sana. Sasa kwa nini haziharibiwi nyingi? Kwa sababu nasema kwamba mama yoyote ambaye ana group la damu ambayo ni O, huwa kuna vitu tunaita ni antibodies ambayo tunaita kwamba kuna IgM na IgG. Sasa kwa mama mjamzito mwenye blood group O huwa anakuwa na IgM nyingi. Sasa hizi IgM nyingi huwa haziwezi zikapitiliza kwenye kondo la nyuma kwenda kwa mtoto na kuweza kumzuru. Sasa unakuta kuna kiwango kidogo sana cha IgG. Sasa hizi IgG ambazo ni za A au B ndo zina uwezo wa kupita kwenye placenta na kwenda kwa mtoto na kusababisha changamoto, yani au kuweza kupita kwenye kondo la nyuma na kuleta changamoto kwa mtoto au zikaataki zile seli nyekundu za mtoto. Sasa endapo kwenye 1%, yani kwa maana kwamba mama mmoja kati ya mama 100 ambao wana kundi hili O la damu ndio ambao wanaweza kupata changamoto akajifungua mtoto anaweza kafariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza kawa yeye ana titer nyingi za IgG ambazo zina uwezo wa kupitiliza kwenda kwenye kondo, kupitia kondo la nyuma na kwenda kwa mtoto na kuleta changamoto. Kwa mwisho wa siku zikaleta athari, zikaua zile seli za mtoto, na mwisho wa siku mtoto anapokuja kuzaliwa anakuwa anapata yale manjano, anakuwa mwili mzima wa njano, anaweza kawa machoni wa njano, ni pia baadaye akaja kupata kitu tunaita DIC, akawa anatokwa na damu, inawezekana puani, masikioni, hata kwenye njia za haja, kwenye sehemu yote ambayo ni matundu ya mwili. Kwa hiyo anaweza kawa anatokwa na damu kwa sababu ya kuharibiwa kwa seli nyekundu za damu na zile seli ambazo zinahusika katika kugandisha damu. Kwa hiyo nimetoa elimu hii kwamba ABO incompatibility huwa inatokea kama ulivyoona kwamba katika wanawake 100 asilimia 25 inaweza ikatokea, lakini wengi wao hawapotezi mtoto wao. Unaweza kujikuta kwamba wewe ni mama ambaye una group O, haijalishi kwamba ni group O negative au ni group O positive. Unaweza kupata changamoto kama hii na mume wako ana labda ana group A au group B. Hasa wale ambao wameolewa na mwanaume ambaye ana group ambayo ni A huwa inaleta changamoto zaidi kulinganisha na wale ambao wameolewa na group ambalo ni B. Yani kwamba mwanaume ana group B alafu mwanamke ana group O. Kwa hiyo hii shida huwa inatokea endapo kama mwanamke ana group la damu ambayo ni O, inawezekana ni positive, na mara nyingi huwa haileti athari kubwa kwa mtoto ukilinganisha kama ile RH incompatibility. Na hali hii pia inaweza kutokea kwenye mimba yoyote ile. Inaweza kuwa ni mimba ya kwanza, mimba ya pili. Tofauti na ile kwamba RH incompatibility, utofauti kati ya hasi na chanya Wa magrupu ya damu unaweza kutokea kwenye mimba ya pili. Ile mimba ya kwanza huwa inakuwa spared, kwa maana kwamba haiathiriwi. Maanake huku kwenye ABO incompatibility hakuna sensitization. Kwa hiyo ina maana mimba ya kwanza tu unaweza kumpoteza mtoto wako. Mimba ya pili unaweza kumpoteza mtoto wako. Lakini pia tumesema kwamba yenyewe ikitokea huwa haileti shida, haiharibu sana seli nyingi nyingi za nyekundu za damu za mtoto, kwa sababu zile titer ambazo zinaweza cross kwenda kwenye kwa mtoto kupitia kondo la nyuma huwa zinakuwa ni chache. Kwa hiyo nadhani mmeweza kupata elimu kuhusiana na kundi la damu ambalo ni O kwa mama mjamzito ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ana grupu la damu ambalo ni A au ana grupu la damu ambalo ni B, kwamba kuna shida inaweza katokea, lakini hutakiwi kuwa na hofu kwa sababu huwa haina athari ukilinganisha na utofauti ambayo kwamba mama mjamzito akiwa na grupu la damu ambalo lina hasi na mwanaume ambaye ana grupu la damu ambalo lina chanya, kunakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama kuweza kupata video hii unaweza click suggestion hapo juu, unaweza kupata video hiyo ukajifunza zaidi. Kama utakuwa na swali, kuna sehemu ya leo unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule.